Picha za mateso ya wafanyakazi katika mgodi huo kwa muda wa wiki moja sasa zimekuwa zikisambazwa katika mitandao ya kijamii, ambapo kijana mmoja Masanja Shokaa aliyekuwa mfanyakazi wa kampuni hiyo ya uchimbaji wa dhahabu alidaiwa kufungwa ndani ya kontena na kupigwa kwa magongo na fimbo mpaka alipozimia na hatimaye kufikishwa kituo cha polisi kufunguliwa mashtaka ya wizi.
Kwamba kulikuwepo na njama za, kumekuwepo na kawaida ya kunyanyasa baadhi ya watu wanaoonekana wako mstari wa mbele kusemea semea yale wanayostahili kulipwa. Na mtakumbuka moja ya kitu ambacho Mheshimiwa Rais anapiga vita ni pamoja na watu wanyonge kubambikwa bambikwa kesi, watu wanyonge kuonewa onewa kwa sababu ya unyonge wao. Kwa hiyo kwa sababu sisi na timu yangu sisi si mahakimu, tumesema kama yule kijana anatia vile vyombo vitamtia hatiani. Lakini jambo moja ambalo sisi tumesema haliruhusiwi katika nchi yetu ni unyanyasaji wa aina ile wa kumfunga mikono yote, funga na miguu, alafu watu wanaanza kutandika kwa kadri ya nguvu zao wanavyoweza.
Baadhi ya wafanyakazi wa Tanzania wakajaribu kujitetea.
Nilipofika nikamkuta huyu bwana kama amevaa suruali ya jinsi amevua, amefungwa kamba hapa kwenye container. Baada ya kwenye container, Wachina kama sogea kadi, Mchina mmoja kama ameshika ifimbo. Umeelewa? Sio kama kumaanisha kwa kumpiga, kama ameshika ifimbo. Sasa kuna watu labda wako pembeni wanachukua nini? Zile picha.
Ndipo kijana mmoja akatoa ushahidi wa mateso wayapatayo ndani ya mgodi huo.
Wakiwa wanapiga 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 wanapiga, huyu Jose huyu anakuwa anawapiga mpaka alikuja bosi wake ndo akamkataza kwa anawapiga. Huyu Jose, kuna yule Mchina yule mwingine yupo hivi anapenda kunyoa kiduku kwa amekuja na gari akawa ameenda, akarudi alikuwa na gari nyeusi. Aliwahi kumpiga mvulana alikuwa kule mwisho hivi wa pale hivi kwenye duara pale. Alikuwa amefungwa hivi akaanza kuwa anampiga vifuti vya tumboni.
Aidha, Waziri Nchemba amesema katika uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa kumekuwepo na tabia ya kuwabambikizia kesi wafanyakazi wanaoonekana kuwa mstari wa mbele kudai maslahi yao, ambapo ameagiza wale wote walioshiriki kumpiga na kumfungia kijana huyo kuwa chini ya ulinzi ili kulisaidia jeshi la polisi.
Kumekuwepo na vitendo vya unyanyasaji na kumekuwepo na vitendo vya kubambika kesi kwa wale ambao wanaonekana vimbelembele wa kudai dai maslahi yao. Lakini common sense inasema mtu kama amelewa, yupo amelewa, haiwezi ikawa kazi ngumu tena ya kupambana.
Katika uchunguzi huo mapya yakaibuka, ambapo imebainika kuwa katika mgodi huo kuna wahamiaji haramu zaidi ya 50, huku kukiwa na vibali 28 vya raia wa China walioingia nchini kihalali. Upekuzi huo ulianza katika kutaka kumtambua mtu aliyetekeleza shambulizi kwa kijana Masanja Shokaa, ndipo ikagundulika ndani ya mabanda yao kuna idadi kubwa ya raia wa China waishio nchini kinyume cha sheria.
Nimefika kwenye vyumba kule, nimecheki wameongezeka, yani orodha ya hapa baada ya 28 wako 42 waliopo hapa, lakini vyumba kule wengine wamekimbia, wengine wamerukia upande wa kule, hawakutaka kuhesabiwa, na vyumba vingine vimefungwa. Kwa hiyo mpaka sasa hizi watu wako 42, tofauti na ile taarifa ya uhamiaji ambayo ni 28 ambayo ni 6 kwa 22. Kwa hiyo kwa maana nyingine kuna watumishi wa Kichina wengi hapa zaidi ya namba hiyo. Kama wengine wameruka kwenda kule na wengine bado wamekimbia kwenda huko, maana wanaweza kuwa wako 100.
Lakini mheshimiwa, kwa sababu tumeambatana.
Sasa
Rosi Mweko, ITV, Geita.